Na mwaka 10 tu.
Wakanitahiri na hao rafiki zangu.
Damu ikatoka kidogo, lakini inaumanga sasa.
Wakaniambia hakuna pesa tena ya kulipia shule.
Akaniambia amuka amuka enda.
Huyo mtu akapea babangu nini ng'ombe 20.
Alikuwa na wake wanne, mimi ndio watano sasa.
Wanasema wasichana ni watu wenye wanastahili tu kuishi nyumbani na kuongeza watoto.
Licha ya kuwa serikali, wadau mbalimbali pamoja na mashirika ya kijamii yanazidi kupambana na visa vya ukeketaji kote nchini, huenda wakalazimika kuimarisha juhudi zao katika kupambana na ukeketaji ambao umekithiri mno katika kaunti hii ya Pokot Magharibi pamoja na ndoa za mapema. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 alikeketwa akiwa na umri wa miaka 10 baada ya kuacha shule katika darasa la kwanza.
Babangu nimekulazimisha mimi enda oleka na mtu mkubwa rika ya babangu. Alafu huyo mtu akapea babangu nini ng'ombe 20, nikatoroka huku. Babangu akasema nini, ndachapa wewe kama ukufe, kama narudisha hii nini hii ng'ombe ya mtu, wewe uko mchanga.
Wakati huo juhudi zake za kujaribu kumtoroka mumewe hazikufua dafu.
Akapata mimi kwa njia, akashika mimi, akaweka mimi pikipiki, akakuja hapa nyumbani, akaita watu wengi, akakuja kuchapa mimi, akafunga mimi huku. Huyo mzee akasema hivi, kwa nini huyo mtoto akae mzuri, anakaa tu kwa roho mbaya, kwa nini tena asai?
Kwetu ni Kacheliba. Mimi niliishi na mama wa kambo. Mama alifariki nikiwa 5 months na baba akafariki nikiwa 2 years. Nikakaa na huyo mama wa kambo akanisomesha mpaka darasa la 8. Nikajoin kidato cha kwanza. After kujoin tukafukuzwa school fees. Vile nilifika nyumbani wakaniambia hakuna pesa tena ya kulipia shule. Nikaambiwa nioleke. Nikapewa mtu mwenye alikuwa ameoa bibi, sasa mimi niende nikuwe bibi wa pili. After vile nilisikia hivyo nikatoroka.
Nilikuwa na miaka 11. Wazazi wangu wakaniambia kuna marafiki zako wameenda kutahiriwa. Wakaniuliza unaenda? Nikaambia ndio. Nikaenda sasa wakanitahiri na hao rafiki zangu, tukakaa. Ilikuwa mwezi wa 8 mpaka ikafika nini Disemba. Kufika nyumbani tukakaa 1 month. Sasa huyo mtu wakakuja usiku. Kufika kwetu akaita mamangu. Sasa wakaongea wakaongea, mamangu akakuja akaniita akaniamsha ati amka. Nikaamka akaniambia kuna watu nje. Ati wameongea na babako wakasema wewe utaenda leo kwako.
Na baada ya kuchukuliwa na wakwe zake,
Sasa nikaenda wakanipeleka hiyo nini nyumba ya bibi wa mwisho huyo wa pili. Nikaenda kulala huko. Nikalala na huyo mtu.
Tuko na watoto wako primary na wote kama mwaka jana walilazimishwa Disemba kutairiwa, wakatoroka wenyewe na tukapeleka hawa shule huko chini mbali na kwao.
Shule hii ya msingi ya Chepkopei ni mojawapo ya shule ambazo zimekuwa makao ya wasichana wanaotoroka makwao kutokana na ukeketaji na ndoa za mapema.
Sasa baba yangu akaniambia, tafadhali, umekuwa mkubwa hivyo, haustahili na uko darasa la 6, haustahili tena kwenda shule. Hebu ingilia hawa ili nipate ng'ombe nipate kuwasomesha hawa wavulana. Ndio akanipeleka kufika njiani nikatoroka.
Mimi nilikuwa darasa la 7 na kuna mtu alikuwa anataka kunioa na baba yangu akaniambia utaoleka na huyu mtu, hakuna haja wasichana wasome. Huyu mtu sasa akaleta ng'ombe yake 10 na mbuzi 17. Akaleta. Sasa baba yangu vile aliona tu ng'ombe ndio hiyo, akaniambia amka amka, enda enda na hao watu. Sasa ndio hao wamekuja. Baba sasa akaambia watu, pelekeni bibi yenu. Babangu anasimama tu kama hapo, pelekeni bibi yenu, nimesema pelekeni. Hao watu sasa wakanishika mlango, hata nikipiga nduru hakuna mwenye alinisaidia. Alikuwa na wake wanne, mimi ndio watano sasa.
Kama wenzake, kutoroka kutoka boma la mzee huyo ndio iliyokuwa suluhu ya pekee.
Kuna wasichana ambayo wameweka kwa rescue centers. Sasa hata tukapeleka sehemu inaitwa Chepkope, saa hii wako wanasoma, wengine wako class 6, class 7.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule ya Chepkope, Musto Martin, visa vya ukeketaji vimekithiri katika eneo hili, hali inayodhihirika katika masomo.
Idadi ya wanafunzi kwa darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu kwa wasichana iko juu, na inafikia wakati wamefika darasa la 4, 5, 6 na kwenda mpaka 8, idadi ya wasichana inaanza kupungua. Hata sokoni ukienda hapa utapata wale akina mama wadogo wachanga wachanga, mama anabeba mtoto.
Hali hii imedunisha sana maisha ya mtoto wa kike katika kaunti hii.
Wapokot hawaoni kama wewe ni mtu. Kwa wanasemanga msichana hana chochote cha kufaidi kwa jamii. Wanasema wasichana ni watu wenye wanastahili tu kuishi nyumbani na kuongeza watoto.
Nafasi ya mtoto msichana tulikuwa tukiweka kuwa ni mama ya nyumba tu na kuzaa.
Inakaa hawajakubali ya kwamba mtoto msichana anaweza kusoma na kuleta faida kando na vile angeleta wakati anampeana.
Umaskini na ukosefu wa elimu unasemekana kuwa ndio chanzo kuu cha visa vya ukeketaji pamoja na ndoa za mapema katika maeneo haya ya kaunti ya Pokot Magharibi.
Mtu akiwa na msichana anaona hiyo kama ni utajiri, anaona hii msichana yake akishakeketwa, anaoswa, anapeanwa na anapata ng'ombe.
Rebecca Ngurianyang ni mmoja wa wanawake waliokuwa wakiwakeketa wasichana katika kijiji hiki cha Chepkope.
Nilikuwa nalipwa kila msichana 500. Nikikeketa msichana moja ni 500. Na pombe busaa, aina ya busaa jerrycan hiyo 20.
Tini kuryakay
Kuna wasichana baadhi wao wenye walikeketwa, tulikeketa hawa. Alafu wakableed, damu ilienda tu mpaka hao wakaaga dunia.
Evelyn Cherotich alikeketwa akiwa na umri wa miaka 14 na baadaye kuolewa. Hata hivyo, anasimulia masaibu yake baada ya kukeketwa.
Na niliona itoseka nikitoka kwa hii maneno ya kutahiriwa, kwa sababu mtoto alikataa kuja. Huko ilikuwa kidogo, nikakaa mwaka 7 bila damu kutoka. Nikapeleka hospitali, damu ikatoka kidogo, lakini inaumanga sasa. Kwa mwezi ingine haitoki.
Bodi inayoendeleza kampeni dhidi ya ukeketaji imekuwa ikizuru kaunti zinazojihusisha na swala hili ili kuwaelimisha watu kuhusu madhara yake.
If you look at the statistics from 2003 up to now, it has gone down from about to about 27.6%, down from 38. The fact that so many arrests have also been done, many people have been charged in court. So we are making steps towards zero.
Tuache ukeketaji kwa sababu watoto wetu wamepata alama kwa upande ya tumbo kwa sababu ya kukeketwa, ama wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya ukeketaji.
Natamani nimalize shule, nipate kazi, ndio niende niwaengare jinsi ili waelimishe wasichana, waache kutahiri wasichana.
Diana Kendi, QTV.